Kwa kweli, hili tukio la leo sio la kawaida, japo sio la ajabu, kwamba huyu mtu anasemekana kwamba alipita hapa wiki 3 zilizopita, akaibiwa kila kitu stendi, hii stendi kubwa hapa ya mkoa, lakini hakuondoka. Inaonekana pia yeye anatoka mpaka wetu na Kenya huu hapa Holili. Sasa kwa nini hakuondoka? Hilo ndio jambo, kwamba ameibiwa kila kitu lakini haondoki hapa, yuko hapa hapa wiki 3 anakaa hapa. Leo akaonekana asubuhi ameenda hapo maeneo ya YMCA akachukua bodaboda. Wakati anamchukulia bodaboda akawa anamwambia nikimbize haraka sana mpakani. Sasa kuna mama tu anapita pale akasikia, akanipigia, nadhani sio ampata namba yangu. Akanipigia akaniambia kuna mtu anaonekana kama ni aidha Mganda au Mkenya, ameonekana maeneo haya na amevaa mask. Kwa tunahisi huenda yeye ndio anayo, kwa sababu sisi huku haijaanza kufikia watu waanze kutembea kumevaa mask. Sasa mimi nikafikiri kwa haraka haraka kwamba ndio ameingia. Nini kumbe katika kuchunguza tukawaelekeza tukamwambia mpelekeni kwa traffic aliyoko jirani. Kwa hiyo wakampeleka kwa traffic yule wa MCA, traffic akamkamata, akampeleka kule, akawaambia watu wa afya waje kumchukua. Watu wa afya walipoenda wakaenda na kipimo moja kwa moja, wakampimia hapo hapo, wakakuta hana zile dalili za joto, lakini amevaa hiyo kitu ambacho mtu anaweza kuwa anajijua ndani. Sasa kuna watu wengine wanaanza kushindwa kupumua wakati hawakohoi. Na unajua ukianza kubanwa ndani uwezo wa kukohoa unakuwa mdogo. Kwa hiyo tukawa na mashaka mashaka. Lakini kilichotia shaka kingine ni kwamba akawa anataka akimbizwe Holili wakati hivyo vitu vyake alivyopoteza, anavyodai amepoteza, hajavipata. Lakini pia katika kufuatilia sasa nikakuta kwamba amekuwepo hapa wiki 3, ni kama anashinda pale stand. Sasa anashinda kufanya nini? Kwa nini harudi kwao? Tatizo liko wapi na shida yake hasa ni nini? Alafu ni mzee, ni mtu mzima, sio kijana wala sio mtu wa makamu. Ni mtu amezidi umri wa makamu. Kwa hiyo kidogo ikaleta shaka, lakini RPC na watu wake wakaifuatilia. Mara walipoenda kumpima hao wa afya wakakuta hana virusi, hana dalili za ugonjwa, wakamwachia. Nikamwambia sasa kama ni kuachiana kirahisi hivyo, hata wale walioko karantini tungewaachia. Kwa hiyo mfuateni tena. Wakamfuatilia, wakamkamata. Kwa hiyo sasa hivi anafuata sasa utaratibu wote. Kwanza tujiridhishe kwa nini amekuwa hapa wiki 3, anafanya nini? Na kama ameibiwa kila kitu kweli, mbona yani anafuatilia kama vile ni kitu cha kawaida tu, sio kama amepoteza kitu kikubwa vile. Basi kwa hali ya sasa tumekwisha mrudisha na amerudi tena kwanza kufanyiwa taratibu za kawaida za wasafiri wengine wote. Na angekuwa ameenda karantini tangu kipindi kile, saizi angekuwa anamaliza muda wake. Lakini amekuwa humu huru na hakuna mtu anamripoti. Sasa kidogo hata vyombo vyetu pale stendi vimelegeza wajibu wake. Na pale stendi kuna viongozi wengi sana. Kuna viongozi wa wasafirishaji, wana ofisi kabisa pale. Kuna wafanyabiashara wenye maduka yao, lazima wamemwona siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu. Kwa nini hawajiulizi kwamba huyu ni nani? Yaani hiyo nidhamu hiyo ya kumgundua mgeni na kutolea taarifa imepungua sasa hivi. Sasa na maradhi haya yanayokuja ya mlipuko na vitu vingine, ugaidi na kadhalika, kwa hiyo tunatakiwa kuwa macho sana na wageni wanaoingia.
Kwa hiyo sasa hivi yeye yuko wapi na hatua zipi zinaendelea?
Sasa kwa hiyo tuliagiza kwamba arudishwe tena na watu wa afya na watu wa uhamiaji waangalie status yake ni nini, ana passport, hana passport na vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo wamerudi, wanalifanyia kazi, wataniletea taarifa.
Extra. Kila siku utaingia kwenye nafasi ya kujishindia gari mpya. Nunua magazeti ya Champion na Sport Extra, utakuta kuponi, andika jina na namba ya simu, kisha peleka kwa wakala aliye karibu nawe au itume katika ofisi ya Global Publishers.